Ukumbuke imani ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha lile kusudi la Bwana linasimama. Tunaposoma Waebrania 11 mstari wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Na pale anapozungumza ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo unalitarajia mbele za Mungu na una uhakika, sio kwamba umeshaliona, sio kwamba tayari umeshapokea, lakini kwa sababu ndani yako una imani, una uhakika ya kwamba lile jambo litatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la ufalme ili kuweza liweze kubadilika kuwa kwa jinsi ya mwili kwenye maisha yako, kumbuka tulikotoka, ni lazima usadiki, ni lazima uamini. Imani ni kitu cha muhimu sana cha kuweza kutusaidia kufikia pale ambapo Mungu anataka tufike. Ukiangalia kitabu cha Warumi ule mlango wa 10 mstari wa 17, Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka uone imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia. Na hapa Mungu amesema na sisi tumesikia, lakini anasema pale huja kwa kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Maana yake ni kwamba unaweza ukajenga imani kutoka kwenye neno ambalo sio la Kristo, na hiyo imani sio sawa. Imani sahihi ni imani ambayo inajengwa katika neno la Kristo. Na hapa tunachokitazama na msisitizo tunaouweka kwenye imani ni chanzo cha neno kilichojenga imani unayokuwa nayo ndani yako. Na tu Mungu amesema na sisi kupitia watumishi wake na kupitia mchungaji hapa, amesema nasi kwa namna ya ajabu, kwa sababu kuna watu wengine ambao tunatembea tumejenga imani kwenye maneno tuliyosikia ambayo sio neno la Kristo. Mtu anajenga imani kwenye maneno yanayosemwa ya kwamba jambo hili si sawa, jambo hili haliwezekani, jambo hili hutaweza, jambo hili huwezi ukafanikiwa, kitu hichi niliwahi kujaribu nikashindwa, na wewe hutaweza. Sasa kama ameshindwa yeye, haimaanishi na wewe utashindwa. Unajikuta imani yako haijajengwa kwenye neno, imani yako imejengwa kwenye maneno ya watu ambayo hayana roho wa Mungu ndani yake. Leo kwenye madhabahu hii tunakukumbusha, jenga imani yako, chanzo cha neno kiwe ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha neno linalojenga imani ndani yako liwe ni neno la Bwana, sio maneno ya watu walioshindwa, sio maneno ya watu waliokata tamaa, sio maneno ya watu ambao tayari ndani yao wameshachoka. Ujengwe ndani yako na imani ijengwe katika neno ambalo linatokana na Kristo, au neno lenye roho wa Bwana. Mtu anayeweza kusimama na kukuambia bado una uwezo zaidi ya ulio nao. Mtu ambaye anaweza akasema na wewe kwa roho wa Bwana ya kwamba bado unaweza kufanya hata zaidi ya hapo. Ujenge imani kwenye neno lenye matumaini kwenye maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi.